Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, khatamul anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du, fa inna asdaqa alhadithi kitabullahi ta'ala, wa khayra alhadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, wa kulla muhdathatin bid'ah, wa kulla bid'atin dalalah, wa kulla dalalatin fi an-nar. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu fik. Tunaendelea na darsa ya kitabu Manhaju Salikin wa Tawdihu al-Fiqh fi Din kilichoandikwa na Al-Sheikh Al-Imam Abdurrahman Ibn Nasir As-Saadi rahmatullahi ta'ala alayhi. Katika kitabu hichi tupo babu salati al-eidaini, mlango unaozungumzia sala ya Idi mbili. Huu ni mlango unaozungumzia sala ya Idi mbili. Katika mlango huu, darsa iliyomalizika tulifikia sehemu inayosema wasunnatu fi'luha fi sahrai, na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuisali sala ya Eid sehemu za wazi, yani sehemu za viwanjani, sawa eh? Wa ta'jilu al-adha wa ta'khiru al-fitri, na kuichelewesha, kuifanyia haraka sala ya Eid al-Adha, kuisali mapema zaidi. Wa ta'khiru al-fitri, na kuichelewesha sala ya Eid al-Fitri kidogo. Wal-fitru fi al-fitri khassatan, na kula ni ile siku ya Eid al-Fitri peke yake, yani siku ya Eid al-Fitri, sawa, kuna sunna ya kula kidogo tende mbili tatu kabla ya kutoka kwenda kusali, sawa. Kwa hiyo huku kufuturu, kula huku kulikotajwa katika siku ya Eid kidogo kabla ya mtu kutoka kwenda kusali ni siku ya Eid al-Fitri peke yake, sawa eh? Kabla salati bitamaratin witra, kabla ya kusali sala ya Eid unakula tende mbili tatu kwa njia ya witri. Wa an yatanadhafa, na mtu anatakiwa ajisafishe, sawa eh? Akoge vizuri, akate kucha, achane nywele vizuri au akate nywele zake, sawa eh? Afanye usafi wa kupalilia bustani, sawa eh? Mmenielewa eh? Afanyie usafi kwenye zile bustani bondeni kule, sawa eh? Kwenye rutuba ili zipate rutuba zaidi, sawa eh? Naam. Wayatatayaba laha, sawa eh? Na ajitie manukato mazuri kwa ajili ya kusali Eid. Unatoka unakwenda kusali Eid, umeshafanya usafi huu wote, afu unajipaka manukato mazuri. Wayalbasa ahsana thiyabihi, na avae zile nguo nzuri zaidi katika nguo zake, zile nguo ambazo ni nzuri zaidi ndio uvae kwa ajili ya kwenda kusali sala ya Eid. Wayadhhaba min tariqin Na aende kusali Idi kwa kupita njia moja, sawa eh? Wayarjia min akhara, na arudi kupitia njia nyingine, asirudie njia ile ile. Na hikma ya kufanya hivyo ni kuitangazia dunia, sawa eh? Kwa sasa, kwa sababu kila sehemu ina nini? Ina kamera, inaona kwa baadhi ya sehemu, lakini kiufupi ni kudhihirisha sha'airullah, sawa eh? Kwa sababu Eid ni katika sha'airillah, yale matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyaweka, sawa eh? Miongoni mwayo ni Eid, na ndio maana inapoanza tu imewekewa ibada maalum tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ni katika matukufu ya Uislamu, ni katika vitu vyenye kuupa heshima Uislamu, ni katika vitu vyenye kuutangaza Uislamu. Kwa hivyo Waislamu tuenee kwenye njia, sawa eh? Na tuonekane namna tunavyofurahia Uislamu wetu na namna tunavyoifurahia Idi yetu kwa kuvaa kivazi chenye heshima, kivazi kizuri, kivazi chenye adabu, kivazi ambacho wanavaa muungwana, sawa eh? Mwenye heshima zake na adabu zake, kivazi kizuri, na sio vijana wakate nywele, unamkuta kijana kakichinja kichwa, sawa eh? Na wengine ni watu wazima kabisa, unawakuta wamechonga ubale, ubale wameacha, au mwingine kachonga ubale huu na ubale huu alafu kaacha mshumaa hapo katikati. Hatutakiwi ndugu zangu Waislamu kufurahia Idi kwa mtindo huu, sawa? Unatakiwa, kwa sababu furaha ya Idi ile ni kama shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo katuwekea kitu kile tufurahie, sawa eh? Kwa hiyo kama tufurahie, basi tusichupe mipaka katika kufurahia kwetu, tuhakikishe tunafurahia kwa misingi ya nidhamu ambayo inaupa heshima bado Uislamu wetu. Lakini sio kwamba leo ni Idi ya Waislamu, lakini ukiwatizama Waislamu hawana tofauti na makufaru. Hii ni misiba tulionayo leo zama hizi tulizo nazo. Kwa hivyo wale wanaofanya hivyo hawajatambua bado kwamba hii Idi, sawa imeletwa kwa ajili gani na Waislamu wanatakiwa kuifurahia vipi. Kwa hiyo wayatatayaba laha, ajitie manukato kwa ajili ya sala ya Eid. Wayalbasa ahsana thiyabihi, na avae nguo nzuri zaidi nguo zake. Wayadhhaba min tariqin wayarjia min akhara, na aende kupitia njia hii na akirudi apitie njia nyingine. Fayusalli bihim rak'ataini, sawa atawasalisha imamu maamuma zake rakaa mbili, bila adhanin wala iqamatin, bila ya kusoma adhana wala kusoma iqama. Yani kwenye sala ya Eid imamu akishafika pale, sawa hakuna adhana wala hakuna iqama, au kabla ya kufika imamu hakuna adhana, sawa, na baada ya kufika imamu hakuna iqama. Sala ya Eid watu wakati wanatoka wanakwenda kule wanatakiwa walete takbiri, sawa na wakifika pale waendelee kuleta takbiri mpaka afike khatibu pale. Akifika khatibu, sawa atapita mbele na kusalisha. Kwa hiyo fayusalli bihim rak'ataini, imamu atawasalisha maamuma wake raka mbili bila adhanin wala iqamatin, bila ya adhana wala iqama. Yukabbiru fil ula sab'an, raka ya mwanzo ataleta takbiri saba, bitakbirati lihrami, ikiwemo takbiri ya kuhirimia. Wa fi thaniyati khamsan, na raka ya pili ataleta takbira tano, siwa takbirati alqiyami, ukitoa ile takbiri ya kusimama. Sawa eh? Maelezo ya takbir tulisema yamekuja katika aina ngapi darsa iliyopita? Naam, yamekuja katika aina tatu zilizopokelewa Na maulama zote wakasema ni sahihi. Sawa eh? Tayib, ehe. Takbira ngapi na ngapi? Au tuende mbele kwanza inshallah. Kwa hivyo wa fi thaniyati khamsan siwa takbirati alqiyami, sawa eh? Na katika rakaa ya pili atanyanyua ataleta takbira tano ukitoa ile takbiri ya kuhirimia. Tumefahamiana vizuri eh? Tayib. Haya. Katika masala haya tulisema zimekuja takbira saba ikiwemo takbiri ya kuhirimia na takbira si, yani rakaa ya kwanza na rakaa ya pili takbira tano. Rakaa ya pili takbira tano ukitoa takbiri ya kusimama. Sawa eh? Na riwaya nyingine imekuja takbira ngapi? La, siko huko, kuna chini zaidi ya hapo, takbira tatu. Sawa eh? Ukitoa takbiri ya ihram na takbira ya nini? Ya qiyam. Sawa eh? Na imekuja vile vile takbiri saba ukitoa takbiri ya kuhirimia. Sawa eh? Takbiri saba sawa zenye kufuatana kwenye rakaa ya mwanzo baada ya kuleta takbiri ya ihram, Allahu akbar, umeingia kwenye sala, alafu hapo sasa ndio unaleta takbira saba. Tumefahamiana vizuri? Tayib. Na rakaa ya pili unaleta takbira tano, sio ile takbiri ya kunyanyuka kutoka kwenye sijda kuja juu. Rakaa ya pili, yani ukishafika kutoka kwenye sijda ya rakaa ya sijda ya pili ya rakaa ya mwanzo, ukifika juu unaponyanyuka pale Allahu akbar, unakuja na takbiri. Sawa. Kwa hiyo ukishanyanyuka juu pale unaleta takbira tano. Ile takbira ya kusimama ile sio. Tumefahamiana eh? Tayib. Hapa kuna masala shekhe ambayo ameyazungumza leo, yarfa'u yadaihi ma'a kulli takbiratin. Sawa eh? Anyanyue mikono yake kama vile kwamba analeta takbira ya kuhirimia. Kwenye kila takbiri anyanyue mikono. Tumefahamiana eh? Kila takbira anayofanya nini? Anayonyanyua Allahu akbar, anyanyue mikono. Yarfa'u yadaihi, hapo tunaondokea leo eh? Anyanyue mikono yake miwili maa kulli takbiratin, pamoja na kila takbira, yani kila takbiri unayonyanyua katika zile saba za rakaa ya mwanzo, sawa eh? Au nne za rakaa ya mwanzo au sita za rakaa ya mwanzo, vovote vile ambavyo wewe utakuwa umeshika, zote ni njia sahihi, zimethibiti, sawa eh? Kwa hiyo utaleta takbiri na kunyanyua mikono. Wayahmadu llaha wa yusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallama, na tamhimidi Allah kwa kusema alhamdulillah, na atamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, japo kwa kusema kwa ufupi Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, ingawa sio lazima kuwasalia jamaa zake pale, sawa eh? Kila takbiri pale, wengi tumezoea sisi, mtu akileta takbiri Allahu akbar, kimya, anasubiri takbiri nyingine, Allahu akbar, Allahu akbar, sawa eh? Hapana, inasuniwa hivyo, sawa eh? Wayusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam baina kulli takbirataini, Na atamsalia Mtume katika kila katikati baina ya takbira mbili. Sawa eh? Kila baina ya takbira mbili pale, ukishaleta takbira ya kwanza Allahu akbar, ule muda uliopo pale unamsalia, unamhimidi Allah na unamsalia Mtume. Sawa. Thumma yaqra'u al-fatihata wa suratan yajharu bilqira'ati fiha, alafu atasoma suratul Fatiha na sura nyingine, na atadhihirisha kisomo ndani ya sala ya Eid. Sawa eh? Atadhihirisha kisomo ndani ya sala ya Eid, hatasoma kwa siri. Katika masala haya zimekuja athar, sawa eh? Imepokelewa kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, sawa eh? Kwamba alikuwa akinyanyua mikono kwenye kila takbiri, sawa. Na mtoto wake pia Abdullah ibn Umar imepokelewa kwake vile vile alikuwa akifanyaje? Akinyanyua mikono kwenye kila takbiri, sawa eh? Kama vile kwenye takbiri za nini? Za salatul mayyit, sawa eh? Tayib. Kwa hivyo elimu inatuelekeza haya mambo mawili yote yanafaa. Inafahamika vizuri? Haya mambo mawili yote yanafaa nini? Ukaleta takbiri bila ya kunyanyua mikono, sawa, na ukaleta takbiri pamoja na kunyanyua mikono. Tumefahamiana vizuri? Haya yote ni mambo katika Uislamu, haambiwi anayefanya kafanya bid'a, sawa. Yote ni masala yanafaa, lakini bora zaidi, kwa sababu haviwezekani viwili viwe bora zaidi ni kuto kunyanyua mikono. Nifahamike vizuri eh? Zote njia mbili zinafaa na zimethibiti kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kuto kunyanyua mikono imethibiti kutoka kwa Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hii vovote iwavyo ni bora zaidi. Tunafahamiana vizuri? Hii nayo ni bora eh? Hii ya kunyanyua mikono kwenye kila takbir, lakini ya kuto kunyanyua mikono ni bora zaidi, kwa sababu ndiyo sunna thabita, sawa eh? Inayotoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib, sasa katika suala la haya katika suala la kunyanyua mikono, sawa, kuna maelezo mengi ya maulama, lakini sisi turidhike na hilo, turidhike na haya ambayo turidhike na haya tuliyoyataja, sawa, kwamba zote njia mbili zinafanyaje? Zinafaa, zipo, lakini njia moja hii ni bora zaidi.
Sawa eh? Haya, alafu shekhe anasema kwanza hapa tumefahamiana kwamba unapoleta takbiri Allahu akbar, sawa eh? Yani baada ya takbiratul ihram, tumefahamiana eh? Hii iache hizi takbira nyingine. Unapotaja takbiri, ule muda unaonyamaza pale unatakiwa ufanye nini? Umuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, ulete dhikri angalau kwa kusema alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Sawa eh? Tayib, usikae kimya, yani Allahu akbar, sawa, alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahu akbar, sawa eh? Mfano huu, au kama hunyanyui mikono sahihi kabisa, lakini kila unaposema Allahu akbar ulete dhikri pale, sawa eh? Ulete dhikri, na si lazima useme alhamdulillahi Allahu akbar, sawa eh? Unaweza hata kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, sawa eh? Hakuna qaid iliyofanya nini, iliyolazimisha kwamba pale wewe ulete dhikri ya aina fulani, ukileta nyingine ni makosa. Hapana, sio hivyo. Tayib, Shekhe anasema fa idha sallama, atasalisha rakaa mbili. Rakaa ya kwanza atasoma suratul Fatiha na suratu Qaf, sawa eh? Na suratu Qaf. Tumefahamiana vizuri eh? Au rakaa ya kwanza atasoma suratul Fatiha na sabbihisma rabbikal a'la, suratul A'la, na rakaa ya pili atasoma suratul Qamar, iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar, rakaa ya pili hiyo baada ya Fatiha. Au atasoma suratul Fatiha rakaa ya pili na suratul Ghashiya, hal ataka hadithul Ghashiya. Tumefahamiana vizuri? Tayib, hizo ndio sala, ndio sura zilizosuniwa Mtume wa Allah katika Idi zote alizosali, hakuwahipo kusoma sura kinyume na hizi nne baada ya suratul Fatiha. Sawa, sura nne: suratul Qaf, suratu Al-Qamar, suratu Al-A'la na suratu Al-Ghashiya. Sawa eh? Tayib, lakini yafaa kusoma sura nyingine yoyote ile. Sawa, hii ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati mwingine inawezekana kuna udhuru, sawa, au inawezekana imamu hajahifadhi, wakati mwingine yumkin, sawa eh? Au inawezekana hali yake haiko vizuri, kwa hiyo atakhafifisha hata kwa kusoma aya mbili tatu katika ile sura, hizo sura au hata sura nyingine yoyote ile, hakuna ubaya kwenye hilo, lakini bora zaidi ni kusimamia ile sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tayib. Kwa hivyo fa idha sallama, atakapotoa salamu sasa khatibu, yani imamu, khataba bihim khutbataini, atawakhutubia khutba mbili, sawa, ka khutbatai aljum'ati, kama vile khutba mbili za Ijumaa. Illa annahu, isipokuwa yeye imamu, yadhkuru fi kulli khutbatin, atataja katika kila khutba alahkam almunasibata lilwaqti, hukmu zenye mnasaba na wakati ule. Tumefahamiana eh? Wakati ule kuna mnasaba wa mambo kadhaa. Tumefahamiana vizuri, kuna mnasaba wa mambo kadhaa. Kwa hiyo yeye atayataja yale Na hukumu zake, kama vile zakatul fitri, ingawa muda wake tayari itakuwa umefanyaje, malizika. Mtume kasema man addaha qabla salati fahiya zakatun maqbulatun, sawa eh? Atakayeitoa zakatul fitri kabla ya kusali Eid, yani kabla ya kusaliwa sala ya Eid, hiyo ni zaka yenye kukubalika, haina mushkil. Waman addaha ba'da salati fahiya sadaqatun min as-sadaqat, atakaye kwenda toa baada ya watu kusali, hiyo ni sadaka kama sadaka nyingine tu, lakini anapata dhambi. Atakaye mtu kuchelewesha zakatul fitri mpaka watu wakatoka kusali, hapana. Sawa eh? Na funga yake mtu inakuwa ni nini? Ni muallaqun baina as-samai wal ard. Sawa eh? La yurfa'u illa bi zakati al-fitr. Sawa? Haya, kwa hivyo fa idha sallama khataba bihim khutbataini, akitoa salamu pale atasimama na atawatolea hutuba mbili maamuma wake, ka khutbatai aljum'ati, kama vile khutba mbili za Ijumaa. Yani utatoa khutba moja kwa moja, itafikia sehemu utasimama, utakaa kitako, afu utanyanyuka kumalizia khutba ya pili. Illa annahu yadhkuru fi kulli khutbatin, ila isipokuwa imamu pale au khatibu atataja katika kila khutba, katika zile khutba mbili, alahkam almunasibata lilwaqti, hukmu zenye mnasaba na wakati ule. Sawa eh? Atataja hukmu zenye mnasaba na wakati ule. Haya, katika masala ya kuifungua khutba ya Eid, swali, khutba ya Eid inafunguliwa kwa himdi ya Allah au inafunguliwa kwa takbir? Sawa eh? Khutba ya Eid inafunguliwa kwa himdi ya Allah, innal hamdalillah au alhamdulillahi rabbil alamin. Sawa eh? Au katika himdi za muqaddimati zile, au anaanza na takbiri, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hapa pana kauli mbili za maulama. Sawa eh? Haya, katika masala kwanza ya kusoma khutba mbili kwenye nini, kwenye sala ya Eid, Al-Sheikh As-Sayyid Sabiq katika Fiqh Sunna ukurasa nambari 225. Sawa eh? Chini ya kipengele cha khutbatul Eid, kipengele cha 11, anasema wa kullu ma warada fi anna lil-Eid khutbataini. Sawa eh? Yaliyopokelewa yote yenye kuzungumzia kwamba khutba ya Eid, sawa eh? Kwamba Eid ina khutba mbili, yafsilu bainahuma al-imamu bijulusin, imamu anatofautisha baina ya khutba hizo mbili kwa kitako, kama vile khutba ya Ijumaa. Mapokezi yote yaliyopokelewa yakisimulia hivyo, fahuwa dhaifun, ni mapokezi dhaifu, haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa, kwamba khutba ya Eid ni kama vile khutba ya nini, khutba ya Ijumaa. Sawa eh? Utofautishe baina ya khutba zako mbili kwa kitako japo kidogo. Qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi rahimahullah anasema lam yathbut fi takriri al-khutbati shay, haijathibiti katika kuirejea khutba chochote kile, hakijathibiti Kwamba unasoma khutba ya kwanza kwenye sala ya Eid, alafu unakaa kitako, unasimama tena, unairejea khutba. Hili ni jambo halijathibiti. Sisi tumetaja huku kwenye kitabu Al-Imamu Saadi anaona kwamba yeye khutba za Eid ni mbili kama khutba ya Ijumaa. Khutba ya Eid isomwe mara mbili kama khutba ya Ijumaa, yani isomwe ya kwanza alafu imamu akae kitako asimame tena amalizie ya pili. Sawa eh? Wa yustahabbu iftitahi alkhutbati bihamdillahi ta'ala, na inasuniwa kuifungua khutba kwa himdi ya Allah, yani innal hamdalillah au alhamdulillahi rabbil alamin, kwa mfano huu. Walam yuhfadh an rasulillahi sallallahu alayhi wasallama ghaira hadha. Sawa eh? Walam yuhfadh, haijahifadhiwa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kinyume na hivi. Popote pale alipokuwa na khutba, akifungua khutba yake kwa himdi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn al-Qayyim, al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema kana sallallahu alayhi wasallam yaftatihu, sawa khutabahu kullaha bilhamd lillah. Sawa Mtume alikuwa akizifungua khutuba zake zote kwa himdi ya Allah. Walam yuhfadh anhu fi hadithin wahidin, na haijahifadhiwa kutoka kwake hata hadithi moja, annahu kana yaftatihu khutbatai al-Eid bitakbir, kwamba Mtume akifungua khutba mbili za Eid, yani Eid al-Fitr na Eid al-Adha kwa takbir. Wa innama rawa Ibn Majah fi sunanihi an Sa'id muadhdhinu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu kana yukabbiru baina adhafi al-khutbah. Sawa Mtume Allah alikuwa akileta takbiri katikati ya khutba, yani anatoa khutba zake, ana khutba yake anakwenda, alafu analeta takbiri, anazungumza maneno yake, anatoa ilmu, anatoa ilmu, alafu analeta takbiri. Hichi ndio kilichohifadhiwa. Sawa. Wa yukthiru at-takbir fi khutbati al-eidaini, na akikithirisha takbiri kwenye khutba zaidi mbili. Kwa hiyo takbiri, kauli ambayo ni ya nguvu zaidi ni kwamba si lazima wala haijahifadhiwa wala kupokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba khutba ya Idi ni mbili, yani Idi al-Fitr khutba zake ni mbili kama vile khutba ya Ijumaa, au Idi al-Adha khutba zake ni mbili kama vile khutba ya Ijumaa, kwamba unasoma khutba alafu inafikia sehemu unakaa kitako, unasimama tena, unamalizia khutba ya pili. Haijahifadhiwa hivyo. Tumefahamiana? Tayib. Lakini pia sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam haifunguliwi khutba ya Idi kwa takbiri, isipokuwa kilichohifadhiwa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akileta takbiri sana kwenye khutba zaidi mbili, lakini katikati ya ile khutba, baada ya kumhimidi Allah kuingia kwenye khutba, halafu katikati yake kule kwenye maneno ndio analeta na takbiri mule mule. Kwa hiyo hichi ndicho kilichohifadhiwa. Tumefahamiana vizuri? Tayib. Wa hadha, na jambo hili kwamba Mtume alikuwa akileta takbiri sana katikati ya khutba ya Idi, la yadullu ala annahu kana yaftatihuha bihi, haijulishi hii kwamba Mtume akiifungua khutba kwa takbiri. Waqad ikhtalafa an-nasu fi iftitahi khutbati al-eidaini, na watu wameikhtilafiana katika kuifungua khutba mbili, khutba ya Idi al-Adha, khutba ya Idi al-Fitri au al-Adha na walistisqa, na khutba ya kuomba mvua. Sawa, tulishaizungumza swala ya kuomba mvua. Mkisha kwenda kusali kule, halafu imamu anasimama na kufanyaje? Na kutoa khutba.
Sasa wametofautiana watu kwenye hili. Faqila yuftatahani bitakbir, khutba zote mbili, khutba ya Eid al-Fitri au al-Adha au khutba ya kuomba mvua, baada ya kusali swala ya kuomba mvua, zinafunguliwa kwa takbir. Waqila tuftatahu khutbatu listisqai bilistighfar, imesema inafunguliwa khutba ya swala ya kuomba mvua kwa istighfar, na hii ndiyo sawabu. Sawa eh? Lakini pamoja na hivyo itangulie himdi kwanza. Tumefahamiana eh? Itangulie nini? Kwa sababu tuliona kitu kikubwa kinachotakiwa kufanywa kwa wingi ni kufanya mambo ambayo yanaondosha ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala na kuleta rehema. Na katika mambo yenye kuondosha ghadhabu za Allah ni istighfar. Sawa eh? Na ukame ni adhabu min indillah. Ukija ukame, Allah tunusuru atuhifadhi, inakuwa ni adhabu kutoka kwa Allah azza wa jalla. Waqila yuftatahani bilhamd, na imesemwa zinafunguliwa hutuba mbili hizi kwa hamd, yani innal hamdalillah. Qala Sheikhul Islam Taqiyuddin huwa sawabu. Hii kauli iliyosema kwamba yuftatahani bilhamdi, khutba ya Eid al-Fitri au al-Adha au khutba ya salatu al-istisqa zinafunguliwa kwa himdi ya Allah, innal hamdalillah. Huu ndio msimamo wa sawa na hii ndio kauli ya sawab. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, kwani mtume wa Allah amesema, kullu amrin dhi balin la yubda'u bi fihi bilhamd lillahi fahuwa ajdham. Sawa eh? Kullu amrin dhi bal, sawa, kila jambo lenye umuhimu kama vile khutba, la yubda'u fihi bilhamd, hakuanza kwenye jambo hilo kwa himdi lillahi ya Allah, fahuwa ajdhamu, jambo hilo ni lenye kupungua, ni lenye mapungufu. Sawa eh? Fahuwa ajdhamu ay fahuwa naqisun, hilo jambo utakuta limepungua. Wa kana sallallahu alayhi wasallama yaftatihu khutabahu kullaha bilhamd lillah, alikuwa akifungua hutuba zake zote kwa himdi ya Allah. Wa amma qawlu kathirin min alfuqahai, ama ile kauli ya wanawachuoni wa fiqhi wengi waliosema innahu yaftatihu, sawa eh? Imamu anafungua, innahu yaftatihu khutaba listisqai, imamu au khatibu anafungua khutba, sawa eh? Za kuomba mvua bilistighfar wa istighfar, wa khutbatu al-eidaini bitakbir, na khutba zaidi mbili kwa takbir. Falaisa ma'ahum fiha sunnatun ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Wenye madai haya hawana mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kauli za wanawachuoni wa fiqh zipo nyingi tu zimezungumza hivyo, lakini kwenye hili hawana dondoo kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Albatta, hata kidogo, hata siku moja. Wasunnatu taqdi khilafahu, na sunna ya Mtume inaua kinyume na ilivyo sunna ya Mtume. Yani sunna ya Mtume iko tofauti na hivi ambavyo wameeleza wanachuoni wa fiqh. Sawa? Yani Mtume akifungua hutuba zake zote kwa nini? Kwa himdi, ikiwa kuomba mvua, ikiwa yoyote ile. Wa huwa iftitahu jami'u alkhutabi bilhamdi lillah, nayo ni kufungua hutuba zote kwa himdi ya Allah. Sawa eh? Ni kufungua hutuba zote kwa kutaja himdi ya Allah. Tayib. Kwa hivyo katika suala la kutoa khutba khatibu, kuna masala muhimu ya msingi.
Sawa eh? Kuna masala ya msingi. Inna kathiran minan nas tudi'u awqatihim fil eid bisaharati warraqasati ash-sha'biyya. Unakuta watu wengi katika siku za Idi hupotea wakati wao kwa kukesha na kucheza, sawa, sehemu za mikusanyiko, wallahwi wallaibi, na kufanya pumbao na mambo ya michezo yasiyokuwa na faida. Wa rubbama taraku adaa as-salawati fi awqatiha, na wakati mwingine unakuta watu wanaacha kutekeleza sala kwa wakati wake, au ma'al jamaati, au wanakosa kusali jamaa kwa kusherehekea kwao Idi namna wanayotaka wao. Fakaannahum yuriduna bidhalika an yamhu athara ramadana fi min nufusihim, yani kwa wao ukiwatizama kama kwamba wanataka kufuta ile athari ya Ramadhan kutoka kwenye nafsi zao. In kana lahu fiha atharun, ikiwa mtu ana athari yoyote aliipata ndani ya Ramadhani, ile siku ya Idi tu anataka kuisafisha yote, kuiramba, abakie mweupe kama alivyokuwa kabla ya Ramadhani. Wayujaddidu ahdahum ma'a shaitan, na waifanye mpya ahadi yao pamoja na shaitan, alladhi qalla taamuluhum ma'ahu fi shahri Ramadan, ahadi ambayo ilidhikika sana na ilikuwa chache, sawa, katika mwezi wa Ramadhani. Shetani ndani ya mwezi wa Ramadhani yuko mbali sana na watu, sawa. Ile nguvu ya kufanya kuwapotosha watu katika mwezi wa Ramadhani inapungua tofauti na miezi ya kawaida. Ibadallahi, innal ida shukrun wa laysa fusqa. Waja wa Allah, Idi hii ambayo tunaizungumza hapa inapofika ifahamike na tueleweshe na tuelimishe jamii zetu na familia zetu. Idi ni shukurani jamani, na sio fusk, sio uovu. Yani tumeletewa Idi ili tushukuru, sawa, na sio tukufuru kwa kufanya madhambi ya kila aina, tukufuru neema ile. Hapana, ile ni shukurani tunatakiwa kurejesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hatutakiwi kufanyaje? Hatutakiwi kufanya ufasiki, uchafu wa kila aina, uchafu wa aina yoyote hatutakiwi kufanya hivyo. Fahfadhu abnaakum wa ikhwanakum, hivyo basi hifadhini watoto wenu, sawa, wa ikhwanakum, na hifadhini ndugu zenu, wa nisaakum, na wake zenu, sawa. Wandhuru fi malabisi zawjatikum, na angalieni mavazi ya wake zenu, wa banatikum, na watoto wenu, wa akhawatikum, na dada zenu, allati uiddat lilidi, mavazi yaliyoandaliwa kwa ajili ya Eid. Tunatakiwa kuyaangalia haya mambo na kuyadhibiti na kuyachukulia hatua. Ikifika siku ya Eid isiwe imefika tu, unakwenda kupata ujumbe kwenye Eid, pengine mwingine kabla ya kufika Eid, haya yazingatie. Wa alzimuhunna libasahunna shar'iyya, na walazimisheni wanawake wake zenu, dada zenu, ndugu zenu, watoto wenu wa kike wavae kivazi cha kisheria. Wala tasmahu bi ayi mukhalafatin lilislami fi hadhihi almalabis, na musiruhusu, musisamehe, musikubali mavazi yoyote yenye kwenda kinyume na Uislamu. Wakunu aunan lishababi lummati ala ghaddi absarihinna, na kuweni ni msaada kwa vijana wa Kiislamu katika kuwahimiza wahifadhi matumizi ya macho yao, wa hifdhi furujihinna, na wahifadhi matumizi ya farji zao. Wa min jumlati shukri al-abdi lirabbihi, na katika jumla ya kumshukuru, yani katika jumla ya mja kumshukuru Mola wake, sawa, ala tawfiqihi lisiyami Ramadan, juu ya kumwafikisha kufunga mwezi wa Ramadhan, wa i'anatihi alaihi, na kumsaidia juu yake, Wa maghfiratihi lidhunubihi, na kumsamehe dhambi zake. An yasuma ba'da ramadhana sittan min Shawwal, baada ya kumalizika Eid mtu atakiwa afunge siku 6 za mwezi wa Shawwal, mfungo wa mosi tunaita, sawa eh? Mfungo wa mosi tunauita. Sasa inatakiwa iwe hivyo, na kufunga ni mwezi wa Shawwal, sio baada ya kumalizika Ramadhani tu. Na wale ndugu zetu wanaoona wao kwamba haitakiwi sisi kufunga isipokuwa kwa mwezi tuliotangaziwa na wazee, mwajua, sawa eh? Wanahoja eti wanaitumia, kwa nini hamfungi basi funga ya sita kama jana ilikuwa ni Idi? Hebu mtazame huyu mtu kama huyu unampa jawabu gani? Yaani hiyo ndiyo hoja ya kuthibitisha kwamba haifai kufuata muandamo wa pahala popote isipokuwa uliotangazwa kule ofisini au TVni au redioni. Sawa? Hebu mtizame kwanza alivyo, afu unamjibu vipi? Tumetakiwa kufunga siku 6 za mwezi wa Shawwal, sio baada ya kumaliza Ramadhani siku 6 za mwanzo za mwezi wa Shawwal ndio tufunge. Hakuna, ni siku 6 ndani ya mwezi wa Shawwal. Ukifunga za mwanzo, ukifunga za katikati, ukifunga za mwisho, hilo ni chaguo lako. Isipokuwa tu tunatakiwa tuambiane hivi, watu walio wengi, sio wote, akikosa kuzifunga mwanzo hazifungi tena, kwa sababu si watu wa fani hii. Hii ni ibada ya wacha Mungu, pengine yeye hayumo katika wacha Mungu. Tumefahamiana? Ndio maana kitu kufunga anahisi ni uzito kwake. Kwa hiyo kama utafunga mapema kwa ajili ya kujiepushia usije ukakosa kufunga, ukifanya hivyo si vibaya, ni vizuri. Lakini kama una uwezo wa kufunga baada ya kumalizika yale mahanjumati, si ndio? Basi piga mahanjumati yako inshallah, hakuna ubaya kwenye hilo. Afu ukimaliza funga. Tumefahamiana? Kwa hiyo siku 6 zinazofungwa ni za mwezi wa Shawwal na sio za mwanzo za mwezi wa Shawwal. Zikimalizika 6 za mwanzo hakuna tena. Hiyo sio kauli ya sawa. Mwezi ule wa mfungo mosi wote, aidha utakuwa na siku 30 au 29. Katika siku 29 unaweza ukachagua ukafunga 2, sawa? 10 la mwanzo lile, yani 10 zile za mwanzo ukafunga 2, sawa? 10 la pili ukafunga 2, 10 la tatu ukafunga 2. Na hulazimishwi ushurutishwe wewe ufanye nini? Ufuatanishe hivi. La, ila hiyo ni ada tu ya baadhi ya watu na baadhi ya sehemu kwamba ikimalizika tu Ramadhani wanafunga funga ya 6, halafu wana sikukuu ya 6. Hakuna sikukuu ya 6 katika Uislamu. Tumefahamiana eh? Hicho wamekipanga watu wenyewe na hakuna sikukuu ya 6. Tumefahamiana vizuri? Hayo ni mambo yetu sisi wenyewe binafsi. Tayib. Kwa hivyo fayakunu kaman sama sanata kullaha, inakuwa hapo ni kama mtu aliyefunga mwaka mzima wote. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, man sama ramadhana wa atba'ahu sittan min shawwal, atakayefunga mwezi wa Ramadhana akafuatishia siku 6 za mwezi wa Shawwal, ndani ya mwezi wa Shawwal, kana kasiyami dahri, inakuwa ni kama kufunga mwaka mzima. Kuna adabu na ahkami sawa za Eid. Hapa tulitakiwa tuzitaje hizi zote, tumefahamiana eh? Kabla ya kutoka kwenda mlango mwingine. Nadhani haya mengine insha Allahu taala tutakuja kuyataja katika darsa ifuatayo biidhnillahi alkarim. Lakini pia hii Eid imeandaliwa kwa ajili ya nani? Sawa eh? Imeandaliwa Na imewekwa kwa ajili ya nani? Unamjua aliyewekewa Idi? Darsa ifuatayo biidhnillahi alkarim tutakuja kumjua. Tumefahamiana eh? Na mambo mengine mfano haya. Tuadhini adhani ya Isha. Nadhani darsa yetu kwa siku ya leo inshallah iishie hapa. Tutakuja kumalizia hicho kipande kilicho hapo na maelezo yake insha Allah taala. Kuna maswali ya wiki iliyopita, wiki mbili zilizopita. Kwa hiyo naomba tuyakamilishe yale kabisa inshallah.
Na maswali mawili kwa kipindi kilichopita. La kwanza, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa khutba kama khutba ya Ijumaa, je, ilikuwaje hali yake wakati anatoa khutba? Ile hali pengine muonekano wake wa sura yake na alipo. La pili, kitendo cha watu kuwageuka watu wakati watu washapanga safu, pengine kaja kwa kuchelewa.
Tayib, kiufupi Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akihutubu alikuwa hafanyi mujamala kwa watu. Alikuwa akihutubu maneno ya fasaha yenye kueleweka, alikuwa hatii maneno puani, sawa? Na alikuwa yuko serious wakati anazungumza, na ndio maana maneno yalikuwa yanatoka mdomoni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alfamu sharif, sawa, yanatoka maneno min famihi sharif, yanakwenda kwenye masikio ya watu na kuingia kwenye nyoyo zao. Akuwa yuko serious. Na tulishazungumza kama kwamba anaonya jeshi, kama kwamba ni kamanda mkuu anaonya jeshi au anaandaa kikosi kwa ajili ya kwenda sehemu, anakuwa yuko serious, sawa eh? Hivi ndivyo alivyokuwa. Alikuwa si mzembe mzembe kama wanavyofanya wengine leo, au kama kachoka choka haeleweki eleweki hivi. Hapana, hakuwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa yuko serious na kutokana na ile mada aliyokuwa anaizungumza, mpaka rangi ya Mtume ilikuwa ikibadilika, sawa eh? Akipiga wekundu Mtume anakuwa yuko serious. Na jambo la pili, kuchupa shingo za watu, hili ni jambo ambalo ni makruh, sawa eh? Siku ya Ijumaa ni makruhu na asili ya makruhu ni haramu. Asili yake makruhu inatoka kwenye haramu, sawa eh? Kwa hivyo haitakiwi mtu siku ya Ijumaa kuchelewa halafu akaja akataka kukaa mbele, haitakiwi hivyo. Ila sisi leo tuna tatizo moja, unakuta mtu anakuja mapema msikitini, anakaa kule mwisho kule, au anakaa kipembeni, au anakaa sehemu yenye feni, sawa eh? Haangalii fadhila na thawabu na nidhamu za siku ile na sehemu ile, anachoangalia yeye ni ile feni, sawa. Inafika pengine mpaka khatibu anaingia, kuna mianya chungu mzima hii safu ya mbele na safu zinazofuata vile vile. Hapa yafaa mtu kutoka kule akasogea mbele, na sio lazima yule aliyekuwa anatoka mwanzo kule, wewe uliyekuwa kushakaa hapo unatakiwa lile pengo lililoko mbele yako ulizibe, sawa? Na aliye nyuma yako naye azibe pengo lako wewe, na yule aliye kule hivyo hivyo, ili anayekuja aingie nyuma kule. Lakini leo anayekuja mwisho ndiye anayekaa mbele. Haya ni makosa tunayatengeneza sisi wenyewe. Kwa hiyo sisi tukienda msikitini tuwanie hii safu ya mwanzo kwanza, sawa eh? Tuwanie safu ya mwanzo, isipokuwa kama msikiti una viongozi, mashehe, maulama ndo wanakaa hapa, pengine imetokezea mmoja kataakhar kwa dharura, basi nafasi yake itaachwa vile vile kwanza, sawa eh? Na ikionekana hakuja basi itazibwa, sawa eh? Lakini ala kulli hali tunatakiwa tu tuzibe nafasi, tuzibe mapengo yote, ili tusimpe fursa ya mtu kuja kuchupa shingo zetu. Hivyo ndivyo inavyotakiwa.
Ama kutupa shingo, jambo hili ni makruhu, sawa eh? Lakini kama mapengo yapo yafaa, sawa eh? Unajua kuna hivi msikiti wakati mwingine unakuta umejaa sana. Sasa mtu anatizama pale pale, ngoja yule pale na mbana yule mpaka anapata nafasi pale, anakuja kulazimisha. Sasa hichi ndio kilichokuwa kitakiwa, lakini nafasi ipo imekaa nyeupe, unatakiwa upite uizibe ile pale. Wallahu a'lam. Naam, tumemaliza. Naam Sheikh.
Swala la kila siku ambapo umezungumza kwamba kupatanisha na kupunguza kupatanisha.
Naam
Sasa hivi jambo la kupatanisha ni pointi yao wenzetu, kwa nini hamfungi siku ile na ngoja kufuatanisha moja, mbili, tatu, nne, tano, sita na kwa siku. Ndio maana katika kupatanisha kama kauli ilivyokuwa kupatanisha labda tukuzungumza siku.
Sheikh, masala haya yalivyo, watu wanayafanya kwa matashi na ujinga mwingi. Wale wenye maarifa wao hawasemi hivyo, lakini wale watu wa ngoma na mambo ya anasa wao ndio utawakuta na lugha hizi. Sasa ndo nikasema pale, mtu kama huyu unamjibuje? Kwa sababu ukimtizama hata hicho akisemacho hakijui. Mtume hajasema kwamba mkimaliza kuswali funga mwezi wa Ramadhani mufuatanishe siku sita za mwanzo za mwezi wa mfungo mosi. Hajasema hivyo, kasema sita za mwezi wa Shawwal. Khalas. Kwa hiyo kama ni mwanzo, ni katikati, ni mwisho, hiyo ni khiari yako mwenyewe. Sawa? Umefuatanisha mwanzo 1, 2, 3, 4, 5, 6, au umefunga 1 2 ukala, ukaja ukafunga 1 2 ukala, ukaja ukafunga tena 1 2. Khalas, hakuna shida kwenye hilo, hakujawekwa kaidi yoyote ya kulifunga hilo. Sasa hawa ni watu waliokuwa wenyewe hawajitambui, ndio wanaozungumza hivyo. Asallallahu salamata wal afia. Naam.
Je, kuna mafungamano yoyote kati ya mwandamo wa mwezi na mufti katika nchi? Kuna mafungamano kati ya mwandamo wa mwezi na mufti katika nchi? Maana kuna kauli ambayo kwamba mufti wa Zanzibar anahukumu kwa mujibu wa Zanzibar, lakini mufti wa Saudia kwa mujibu wa hukumu Saudia. Sasa inakuwaje kama nyinyi mko hapa na kufuata mwezi ambao ni Saudia? Na haya yanazungumza watu ambao wanaonekana kwamba
Kwanza masala ya mwezi hayana mafungamano na rais, hayana mafungamano na mufti, hayana mafungamano na mbunge, waziri wala nani. Sawa? Vipengele hivyo katika sharti za kuingia na kutoka mwezi wowote ule havipo katika sheria, wala huwezi kuvikuta kwenye kitabu chochote. Hilo ni la kwanza. Sheria asili yake ilivyo, Mtume alikuwa ndiye rais mathalan tuseme, au mfalme. Walikuwepo watu wa chini yake, ndio mawaziri, ndio kinao wabunge, si ndio? Taarifa ya mwezi ilikuja kutoka kwa watu wengine wasiokuwa hawa watukufu. Tumefahamiana? Na ikapokelewa ikakubalika kama linavyofahamika hilo, na tunalitaja mara nyingi. Ila sasa hivi ulimwengu umekwenda na hivi. Kwa hiyo kauli ikija kwa mufti inakuwa inatiliwa msisitizo na nguvu, si kwamba ni sharti. Hilo katika sheria halipo. Ndio maana husikii wewe hatufungi mpaka atangaze mufti wa sehemu fulani, mfalme wa sehemu fulani, rais wa sehemu fulani. Hakuna kitu kama hicho kwenye Uislamu. Sawa eh? Na ukitaka kulithibitisha zaidi, muangalie mufti ana nafasi gani yeye. Ni mufti wa Waislamu Anashughulikia mambo ya Kiislamu kwa mujibu wa sheria ya Uislamu, au ofisi yake ni kama ofisi nyingine za serikali, anahukumu kwa mujibu wa katiba ya nchi inavyotaka, ilivyoeleza na miongozo mingine ya serikali ilivyoweka, na wanafanya jambo ambalo limeidhinishwa na serikali na jambo ambalo halijaidhinishwa, hata kama ni haki ya mtu litageuzwa. Tumefahamiana, hakuna maelezo hayo katika Uislamu. Kwa hiyo hatujashurutishiwa sisi kwamba mwezi ni lazima utangazwe na mufti au utangazwe na nani. Kwa sasa tu akitangaza mufti, sawa, kwamba mwezi umeonekana, ina maana ule utata kijamii zetu za sasa unakuwa umefanyaje? Umeondoka, sawa. Lakini pamoja na hivyo, si huwa hatutaki wewe mufti wenu na sio mufti wetu. Sisi hatutangazie wetu na nyie hawatangazie wenu. Sasa haya ndiyo mambo yaliyokuwa mkorogo vyogo umekuja, hayana maana haya kwa kweli, wala hayana nafasi katika Uislamu. Mwezi umeshurutishwa uonekanwe kwa macho, mufti mwenyewe anapelekewa tu taarifa, sawa. Lakini sasa hao mamufti unakuta muda mwingi kabisa anapelekewa taarifa, haitaki, inapingwa, inakataliwa. Kwa hiyo ala kulli hali, masala hayo itakuja kuyazungumza inshallah kwenye siku za mbele huko tukikaribia. Sasa hivi tufikie hapa kwa siku ya leo inshallah. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.